Naam, kipenga kimelia, ishara tosha kwamba tuelekee viwanjani. Hujambo na karibu, nite Hassan Juma. Studioni basi sipo peke yangu bali na mwanahabari mwenzangu Steven Mkangai, Baba Nora. Baba Nora. Steve, niambie Steve.
Na nashukuru ndugu yangu za muda, raha kuona bana.
Ehe. Nashukuru mzima kabisa. Jicho ndio kidogo aliambukizwa.
Shida nini?
Mtoto unajua tena alikuwa maumivu kidogo mara macho. Sasa yampona, lakini sasa mimi ndio niwe maambukizo, lakini sawa, ndio uzazi.
Bado ndio
Nisema jana ndio utamu wa uzazi, au sio?
na ndio hivyo hali ya uzazi. Unajua pia maradhi uangalia mtoto na mtu mkubwa
Si hata hayo macho kidogo Nora nikusumbua.
ananipepeta, lakini tupambana hivyo hivyo tu.
Sasa kuna watoto hatulali na kuna AFCON.
Hatulali. Sasa wewe mtu kama sasa Robinson Okenye, Robi hata akilala tu anavuka hivyo hivyo. Sasa wewe bana utafute mara mtoto umpe nini nini, lakini ndio majukumu hayo, ndio utamu.
Noma, ndio utamu wa uzazi, au sio? Habari kuu hii leo, Olunga bwana.
Olunga bana, Olunga si Olunga.
Lakini mbona nasema kana kwamba Olunga bwana, kwani si ni habari nzuri ama vipi?
No, inashangaza. Wengi hawakutarajia bana, wengi hawakutarajia. Ukiangalia Olunga amekuwa na msimu mzuri katika ligi ya Kenya. Juma, Olunga alishinda ligi akiwa na Gor Mahia.
Nachukua kijaipad changu hapo kiendelea.
Tena, naam, ndicho kiangalia vizuri. Olunga alichukua ligi akiwa na Gor Mahia, akushinda ligi unbeaten.
Naam.
Olunga amekwenda Uswidi akafanya kazi nzuri, amekuwa akifunga magoli mechi 19, magoli 12. Olunga alikuwa anatafuta timu ya CSKA Moscow ya Urusi ama timu ya Galatasaray ya Uturuki, hata Fenerbahce.
Olunga, Olunga,
Lakini Olunga mwisho amekwenda katika ligi ya Uchina.
Olunga.
Olunga ameshangaza wa Kenya. Olunga amegonga vichwa vya habari.
Olunga amesajiliwa na pesa nyingi, kwa pesa nyingi sana.
Pesa nzuri hizo. Milioni
450 milioni. Pesa nzuri hizo.
hizo seti hizo.
Naam, ndio habari kuu hiyo. Mshambulizi wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Olunga amejiunga na ligi ya Uchina ambayo inaonekana kuvutia wachezaji wa soka wengi duniani kwa kitita kikubwa wanachotoa. Olunga sasa atachezea klabu ya Guangzhou Xincheng FC baada ya kupita vipimo vya matibabu. Olunga aliye na umri wa miaka 23 amenunuliwa yamkini kwa shilingi milioni 450 kutoka katika klabu ya IF Djurgårdens ya Sweden. Naam, ni majina ambayo majina ya Uchina hayo, Guangzhou, Xincheng, Tingcheng. Ukasemaje Mkangai kwamba kujiunga kwa Olunga kwa ligi hii ya Uchina kunatoa taswira gani?
Ni taswira inaonyesha kwamba kutamfaidi kifedha, kutamfaidi kimfuko, kiuchumi, atakuwa na pesa nyingi sana na kwamba atajijenga. Lakini kitaaluma atasema kwamba amejitia kitanzi, kwa sababu ukiangalia ligi ya Uchina alivyosema Arjen Robben kwamba unapochukua hatua kujiunga na ligi ya Uchina inaonyesha kwamba taaluma yake ya soka imedidimia na imekufa kabisa. Angalia ligi ya Uchina inavutia watu wengi ulivyosema.
Naam.
Ni vizuri. Lakini si ligi ambayo inafuatiliwa na watu wengi kwenye vyombo vya habari, tuseme kwamba runinga zinaipa kipaumbele, magazeti, majarida, alafu utakuta kwamba mawakala wengi waende kutafuta wachezaji kutoka Uchina. Kwa hivyo kama alikuwa na ndoto ya kujiunga na timu kama Manchester United, kama alikuwa na ndoto ya kujiunga na timu kama Arsenal ama Chelsea, hizo timu kubwa za ligi ya Premier, hiyo ni kama imekufa kwa sababu hawatamuona.
Lakini Mkangai, mbona jiunge na Manchester United, Manchester City, Arsenal hali hao hao wakina Rooney ambao wangependa kuwa kucheza nao wanaelekea Uchina?
Lakini angalia Wayne Rooney. Rooney ameshinda ligi ya Premier si mara moja, zaidi ya mara tano. Rooney ameshinda taji la FA. Rooney ameshinda michuano ya nini, Rooney ameshinda tuzo mwenyewe kama mfungaji bora. Rooney ameshinda vitu vingi, ameshiriki mechi nyingi, ameshiriki ni mfano na kwa mfano Rooney ameshiriki michuano ya kombe la dunia ingawa hakushinda.
Si Rooney peke yake, wachezaji ni wengi ambao naam.
Rooney ameshiriki michuano ya Euro.
Labda atakuwa anacheza dhidi ya kina Tevez.
Ni captain. Kwa hivyo Rooney ameshinda Champions League, Europa League.
Atacheza dhidi ya kina Tevez.
So Rooney akienda kule amekwenda kula pension. Lakini huwezi kula pension ukiwa na miaka 22 kama Olunga.
Wewe Mkangai, kando na habari, hamasisho, haswa kwa nini unafanya kazi hapa Standard Group kwa nini?
Mwanzo wanafanya kazi kwa sababu ni Ni mvuto, ni kitu ambacho napenda.
Naam.
Mimi mwenyewe nilitamani sana, kwa haraka haraka nikwambie, kuwa mwanahabari tangu nilikuwa darasa la pili.
Fani hii ya Pili.
Nilitamani kuwa mwanahabari, msomaji wa matangazo ya vifo, lakini sasa nafanya michezo.
Pili.
La pili, nafanya hapo kwa sababu mimi ni kocha na nikifanya habari za michezo nakutana na watu wengi, mfano wewe unaweza kuwa mfadhili wa timu yangu.
Tatu.
Tatu, Nora apate maziwa.
Nora Apate maziwa, sio?
Apate maziwa.
Sasa mbona Michael Olunga akienda kutafuta maziwa Nora wake malalamika?
Wajua taaluma ya mpira si taaluma ya utangazaji. Taaluma ya mpira ni kwamba unajijenga, piga hatua kwamba chezea katika ligi mbalimbali, cheza ligi ya Uswidi, enda kule Uturuki, nenda katika ligi ya Premier, kisha nenda ule pension au China.
Lakini muda ule wa kuhudumu wa mfupi sana, miaka kama 10 shamaliza.
Basi lakini Uchina hata ukiona jeraha unachukuliwa. Kwa hivyo mtu ambaye amekomaa kwenda Uchina ni mtu kama Dennis Oliech. Baada ya kucheza katika Kenya miaka mingi kule Uarabuni, ana nafasi kubwa kwenda kule, lakini Olunga ndiyo itamfaidi kifedha. Lakini sidhani kama ataisaidia pia Harambee Stars kwa sababu sidhani kama ligi yake itakuwa inaangaziwa kumpa nafasi ya kuweza kuonekana katika ulimwengu ama dira ya soka duniani.
Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii najaribu kujisajili katika mtandao wa Twitter, manake majamaa walikuwa wamenizimia hii iPad yangu bwana. Naam, nimekuuliza manake katika mitandao ya kijamii habari ni hizo hizo za Olunga, na kuuliza je, hisia zako wahisi kwamba ilikuwa ni sawa kwa Michael Olunga kujiunga na ligi hii ya Uchina? Je, ilikuwa ni sawa pengine kwa Michael Olunga ambaye ni mshambulizi huyu wa Harambee Stars kujiunga na ligi hii ya Uchina? Klabu ni jina ambalo nikijaribu kulisema nitakata ulimi, hivyo basi sitalisema, lakini ligi ya Uchina. Sema nami, mimi ni @HassanJuma, mwanahabari mwenzangu ni @SMukangai. Mwingine Abula ambaye leo anapumzika kidogo ni @AbulAhmed. Makala ni Zilizala Viwanjani. Alama reli Zilizala Viwanjani. Je, ilikuwa ni sawa kwa Michael Olunga kujiunga na ligi hii ya Uchina? Sema nasi, bila shaka sisi tutapitia rafa zenu pindi tutakavyonafasika papa hapa studioni. Naam, kwingineko kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 inaazimia kufuzu kombe la dunia mwaka 2019 itakaposhiriki mechi za kufuzu kombe hilo mwaka huu. Simba ambayo inaorodheshwa katika nafasi 23 pia inasaka kupanda kwenye jedwali la timu bora duniani mwaka huu. Mechi yake ya kwanza itakuwa dhidi ya Uganda. Robinson Okenye basi na taarifa zaidi.
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 ilikuwa na msimu wa kufana mwaka wa 2016. Timu hiyo ilipanda kwenye jedwali la timu bora duniani hadi nafasi ya 22 kwa mara ya kwanza. Hii ni baada ya kupoteza mechi moja pekee msimu jana. Simba ambayo ilipata kuteuliwa kama mojawapo ya timu bora za mwaka katika tuzo za Soya inahisi kwamba ilitimiza azimio lake la mwaka wa 2016.
We told ourselves, why not improve in rankings? Getting to 22, at least it's made people realize that we can play rugby. A small nation that like Kenya, who people think are athletes, we can also play this contact sport and actually perform in it.
We've worked very, very hard in the last 5 years to come from somewhere in the 40s to number 22. But as you know, the long-term goal of the union is to be in the top 10.
Huku Kenya ikiwa na msururu wa matokeo mazuri mwaka jana, timu hii inalenga kushinda mechi zake msimu huu huku ikisaka kulipiza pigo la mwaka jana dhidi ya Namibia.
Preparations are what makes you win a game, and that's why I'm saying that the way we'll prepare and the way we'll also tune the boys in terms of test games, because test games also helped us a lot, and that is what will make us succeed for this season.
We've been conquering them one by one, and that's what we've been doing with the help of Western Province in South Africa.
Kenya ilikosa nafasi ya kushiriki kombe la dunia kwa alama moja, na mwaka huu timu hiyo inaazimia kuandikisha alama za kutosha kushiriki kombe hilo.
We learned a lot from missing out with 1 point. This time we are not taking any prisoners. This time it's all sleeves put up.
Last time we missed by a point to go to the World Cup. I don't think we want the same thing to happen to us because quite a number of us were there. So what a greater thing to do than retire when you're in the World Cup.
Kenya ambayo inaorodheshwa katika nafasi ya 23 duniani kwa sasa inasaka kupanda kwenye jedwali licha ya kuwa na mechi 5 pekee msimu huu.
I think this year we're just looking at winning. We're not looking at beating a team by how many points. We have to win every single game for us to find ourselves in the World Cup.
Kenya itaanza msimu wake dhidi ya Uganda kwenye kombe la Elgon Cup mwezi Juni. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, kinafanya kazi kidude. Je, ni sawa kwa Michael Olunga kujiunga na ligi ya Uchina? Je, ni sawa kwa Michael Olunga kujiunga Na ligi ya Uchina. Sema nami @HassanJuma, mwenzangu ni @AbulAhmad, Steve Mkangai ni @SMkangai, makala ni alama reli ya hashtag Zilizala Viwanjani. Huyu.